Wapendwa na wasalimu, kama kanisa la mahali la UTM CEPAC Filadelfia Mukukwe, tumeona vema tena tukumbushe habari za maono ya shirika letu la CEPAC, lakini pia na nguzo saba za kanisa letu la mahali la CEPAC Filadelfia Mukukwe. Tukumbuke ya kwamba mwaka wa 2007 CEPAC ikachukua maono, na haya maono ndiyo tunafanyizia kazi hadi sasa, ili kutaka kuona maono haya yanazaa matunda makubwa. CEPAC inataka kuona kanisa ya mahali inakuwa kanisa iliyo hai, kanisa yenye umoja, yenye uongozi bora kwa kueneza Injili ulimwenguni kote, ikitumia karama ya kila mshirika. Jambo la muhimu sana. Na kwa njia hii, ili kanisa letu la mahali la CEPAC Filadelfia Mukukwe lipate kufikia kwenye maono hayo, tukawa tumejiwekea mbinu saba za kutumia. Kwa maana inabidi kwanza kama mtu mshirika mwenyewe, awe mtumishi awe mshirika, ndiye awe hai. Kanisa likikusanywa na watu walio hai, lenyewe linakuwa hai. Ili mshirika awe hai, inabidi moja, amtangulize Bwana. Na tunasema Bwana kwanza. Katika mambo yote unaweza kuyafanya, mtangulize Bwana. Ukijua ya kwamba lolote ulifanyalo katika kanisa, ulifanyalo kwa maisha yako, si kwamba unalifanyizia watu, lakini unamfanyizia Mungu. Iwe katika matoleo yako, Bwana kwanza. Iwe katika kuwahudumia wengine, Bwana kwanza, na kadhalika. Ya pili ni kukumbuka kwamba uhai wako umo katika maisha matakatifu na maisha yenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Hii ni ya muhimu tena ya maana, ili kwamba Mungu apate kumtumia kila mmoja na kutumia kanisa. Ya tatu, inabidi kwamba kila mmoja aelewe kuhudumia wengine kama mwakili mwaminifu na mwema kupitia tendo za upendo, kama vile inavyoandikwa katika Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16 hadi 18. Ya nne ni kwamba pia mtu ajue kuwa mwakili mwema na mwaminifu kwa yote ambayo Bwana amempatia. Asiwe mtu ambaye atajifungia kwa yale, lakini aelewe Mungu amemuandaa ili yeye awe pipa, awe tio ya baraka kwa ajili ya wengine na kwa ajili ya kanisa na jamaa na jamii. Ya tano ni kukumbuka kwamba umoja chemchem ya baraka na nguvu, na katika umoja mambo makubwa watu wanapoyafanya katika umoja wa kiroho yanazaa matunda makubwa ya ajabu na utukufu unamrudi Bwana. Ya sita, lazima kila mshirika na kila mtumishi atakumbuka kwamba anaitwa kufanya kazi pamoja na wengine, akiweka karama, uwezo ambao Mungu amempatia na akili kuiweka katika kazi ya Mungu kupitia huduma mbalimbali. Na kwa mwisho ya saba ni kujua ya kwamba Mungu ameniweka na umekuweka wewe kwa ajili ya kazi ya umisionari. Kazi ya umisionari kueneza Injili ulimwenguni kote. Na hapa tunakuta katika ulimwengu bara tano zote za ulimwengu, yaani Afrika, Amerika, Asia, Ulaya pamoja na Oseania. Kwa sasa Mungu ametupa maono kwa ajili ya umisionari ulimwenguni, ni kwamba tuwe na huduma ya maombezi kwa ajili ya bara hizi tano zote. Kwa mpango wa pekee wa Mungu tuombee bara hizi tano na kwa mahitaji yafuatayo: kuombea wenye dhambi walio katika kila bara wapate kuokoka. Mbili, kuombea Wakristo popote walipo katika kila bara wapate kuimarika na kuendelea kumkaza Yesu. Ya tatu, kuwaombea wamisionari ili wapate kutumwa katika kona zote mahali pale ambako bado injili haijafika. Kwa maono haya, ebu mpendwa, kanisa la mahali la Filadelfia Mukukwe kila siku ya kwanza linaombea bara ya Amerika. Kila siku ya pili tunaombea bara ya Asia. Kila siku ya tatu tunaombea bara ya Oseania. Kila siku ya tano tunaombea bara ya Afrika, na siku ya sita tunaombea bara ya Ulaya. Jiungeni nasi katika maombezi ya wokovu kwa ulimwengu mzima ili injili ipate kuendelea. Bwana na akubariki.